So hii comment ya hapo chini ni ya Konde Boy kama ambavyo unaona. Nilimchallenge baada ya kuona story yake, anasema kuhusu Arena Diamond alichokizungumza, anataka publicity ikijengwa ionekane yeye ndo ameitetea, which is mimi sijaona kama ina make sense. Okay, unaniita mimi mpuuzi? Mimi sio mpuuzi brother. Iko cha kwanza lazima uelewe, na mimi nitakuelimisha na vitu ambavyo umeandika hapa ama hoja zako ni hoja nyepesi sana ambazo tulikuwa tunazielewa since darasa la 3B huko zamani, back in the days. Unasema arena ama hospitali. Nani aliyokuambia hospitali hazijengwi kwenye taifa hili? Serikali ina wizara, kila wizara inafanya kazi yake. Hospitali inaeleweka ni wizara ya afya, na mimi kijijini kwetu Morogoro kwa Ifakara hospitali zinajengwa na mama yangu anatibiwa. Kuna wizara ya masuala ya afya ndio inadili na masuala ya hospitali. Diamond kuhusu arena ameikumbusha wizara husika, wizara ya habari, utamaduni, sanaa na michezo, ambako ndani ndiko kunapatikana bajeti za kujengwa viwanja, kujengwa hizo arena na mambo mengine. Kwa hiyo hajafanya kosa. Sasa ukiniambia kwamba uchague wewe kati ya arena na hospitali, mimi nitakuuliza kwa nini wakati ndege zinanunuliwa Tanzania hapa hukujitokeza ukasema tusinunue ndege, tujenge kwanza hospitali ziwasaidie wazazi ama ziwasaidie familia zetu? Nani kwanza amekwambia hospitali hazijengwi bro? Hospitali zipo. Kwa hiyo mwisho wa siku tukizungumza vitu kama wasanii wakubwa ni lazima tuwe makini tunachokizungumza. Mimi nilikuwa nimehoji kwa maana nzuri tu, we ni msanii mkubwa, kuna baadhi ya vitu sio lazima kila kitu ukizungumze, vingine vinashusha credibility yako Konde Boy, na sio kwa ubaya. Ulichokizungumza kitapingwa na wengi, trust me, kitapingwa na wengi kwa sababu hakina hoja. Arena Diamond aliyoizungumzia sio kwa ajili yake. Mara ngapi Diamond anafanya show Tanzania jamani, tuulizane hapa. Kwa nini tusione alichokizungumza? Alizungumza kwa niaba ya tasnia ili tasnia inufaike, ikiwemo wewe, yule, huyu na yule. Mimi nili expect baada ya Diamond kuzungumza kuhusu arena, at least wadau wa sanaa na wenyewe wajitokeze, waendelee kuiomba serikali yetu tukufu itusaidie kwenye eneo hilo, kwa sababu mama kweli ni msikivu na ahadi za kujengwa arena zipo. Kwa hiyo tunakumbusha kwamba jamani, arena vipi, viwanja vinajengwa, tuna matuzo makubwa yanatakiwa kuja kuhostiwa hapa. Mimi nilikuwa Masaki juzi na nini ya Afrima, walisema wana plan kuja kuhost Afrima Tanzania, lakini je, miundombinu yetu inajitosheleza? Wewe umesahau pia ulikuwepo pale Zanzibar wakati Trace Music inafanyika. Je, vile ndo viwango ambavyo vinatakiwa Trace Music ifanyike? Labda mimi niulize ndugu zangu wa Tanzania, ilipaswa iwe vile? Sasa hapa kosa la Diamond hapa liko wapi? Diamond amefanya mangapi kwenye hili taifa kiasi leo hii hahitaji publicity ya kwamba yeye alipambania arena ijengwe Tanzania? Kafanya vitu vingapi kwenye hili taifa? That's my question. Leo hii kweli ionekane arena ndo big deal, ange yeye kusema na serikali ifanyie kazi, basi itaonekana yeye ndo anapata sifa. Why kusema wewe sasa kama ulikuwa unataka hizo sifa ama msanii mwingine yeyote? Kwa hiyo kwenye mazuri tuzungumze na kwenye changamoto tunazungumza, lakini hiki ambacho umekifanya hapa hapana, mimi ndakikataa my brother, na I'm not mpuuzi, mimi sio mpuuzi, mimi ni Dr. Upupu, mimi ni Haja the Credible, mimi ni mwanataaluma, mimi ni mtangazaji, mimi ni mchambuzi.